Siku chache zilizopita msanii GELLY wa Rhymes aliweza kutangaza kuwa amebadili dini kutoka Ukristo na kuhamia Uislamu. Sasa baada tu ya kubadili dini, hajachukua muda mrefu na kuamua kuingia kwenye ndoa na kuachana kabisa na ukapela. Sasa hili limethibitishwa na rafiki yake kipenzi Hemed, ambaye yeye ameweza kumpongeza kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza amemposti Jelly alafu kaandika Bismillah, Allah akaweke heri na baraka tele kwenye ndoa yako leo ndugu yangu Ali. Umejua kunipa heshima we baba. Wazazi wako hawapo, lakini natumai wanakuangalia leo wakizungukwa na malaika kushuhudia tukio lako kubwa maishani. Nenda Ali, nenda kampende na kumtunza mkeo. Nenda kafanye yale wanandoa wameagizwa kufanya katika maandiko. Neno langu kubwa kwako, nyumba ikatawaliwe na Quran pamoja na sala, hakika hamtopotea njia, na busara pamoja na mapenzi vitatawala katika nafsi zenu. Enjoy your wedding day. Hashtag 4th October. Alafu akamtag GELLY and then akamwandikia kwamba I love you brother. Kwa hivyo huyo ni Hemedi akimpongeza GELLY wa Rhymes baada ya kufunga ndoa. By the way, Jelly mwenyewe hajaweza kuposti kwenye peji yake, na hata kipindi anabadili dini mtu wa kwanza kushare ama kutangaza alikuwa ni Hemedi. So Hemedi amekuwa ni zaidi ya rafiki kwake sasa hivi, ni kama ana play part kama baba.
Yeah, hongera sana Jelly, eh? Hivi ni Jelly au Jerry?
Jelly.
Jelly, Jelly ulimi unakunja kidogo hivi kama chapati za mama yake Sadiki, au sio? Jelly. Bwana hongera sana bro, lakini I say hii ni wiki ambazo tunaona taarifa za ndoa zikiwa ziko nyingi sana. Juzi Dogo Janja, lakini leo Jelly ameoa kabisa, anaitwa Ali sasa hivi.
Sasa hivi anaitwa Bwana Ali.
Shahe Ali ama Sharif ama Maalim Ali. Hongera sana bro, na utaona kabisa hapa ni kwa jinsi gani ndugu yetu Jelly ameamua kuoa na Ali, au sio?
Sasa hivi usimuite Jelly tena, Ali.
Ali ama mume wa mtu sasa hivi Ali. Hongera sana bro. Lakini mimi napenda kusema kitu kimoja. Unajua siku zote tumezoea kuona ndoa zikiwa chache kwa wasanii. Nasemaga kila siku hapa, lakini sasa hivi kidogo mwamko umekuwa ni mkubwa mkubwa, vijana wanaamua kufunga ndoa, lakini tuombee basi zidumu. Unajua mara nyingi zinatokea, lakini baada kama ya miezi kadhaa hivi, mwaka nusu mwaka, zinavunjika. Lakini naamini basi katika ndoa ya Bwana Ali Mungu atawekea heri, itakuwa kidogo ndefu. Hivi Hemedi ameoa kweli?
Hemedi bado hajaoa bado.
Mbwembwe nyingi hajaoa.
Hemedi mzee wa nini anajiita nani vile?
Ana majina mengi sana, Almando, Pereira, sijui nini nini, vitu kibao yani, Kofromendo,
Bado hajaoa yule bachelor.
Yeah, yule kama sisi tu. Yeah, kama Hemedi na sisi tunakwama sehemu moja wote. Hemedi na sisi tuko sawa sawa tu na hatuchekani. Wote bado mabachela, lakini naamini siku moja mambo yatakuwa salama. Unajua bwana, unajua jamani, nimesoma naye Mijeli ujue. Bwana Ali. Bwana Ali nimesoma naye, na Bwana Ali alikuwa hakuna msomaji pale. Yaani Bwana Ali alikuwa yani ile basi tunakuja shule ili kukamilisha siku zifike amalize. Lakini nimefurahi kusikia kwamba Bwana Ali ameoa, na mimi kidogo amenipa nguvu zaidi. Basi Mungu akijalia siku zijazo na mimi nitafanya hivyo, Prince pia atafanya hivyo. Si ndio ndugu yangu?
Inshallah, inshallah, inshallah.
Ajalie basi na sisi tutie nusra, maana unajua kuoa ni kitu muhimu sana. Hata Mwenyezi Mungu basi amejalia, amesema tuoane. Kama ukishindwa oa, yani manake usifanye vitu ambavyo pengine ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Kama ukishindwa oa, jizuie, tunaambiwa. Mjizuie, lakini mkishindwa muoe, ili kuweza kujiepusha na masuala ambayo pengine yatakuwa yampendeze Mwenyezi Mungu na itakuwa ni dhambi. Ndio maana hata Ali ameamua kutimiza hilo swala na kufunga ndoa. Mimi namwombea kila la heri kwenye ndoa yake, na sisi tupo njiani tunafuata, na itakuwa sawa. Tutawajulisha hapa hapa itakuwaje, na michango basi itaanza kufanyika. Wanakamati humu SNS mupo sijui? Kina Snata Snati. Tuete kwenye kamati hapa. Siku si nyingi nadhani mambo yatakuwa salama.
Sawa. Anyway, mtazamo wako ukoje? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.